Huyu ni Dokta Afya ya Kitaa.
Mimi ni Dokta, nimekuja mtaani kwangu kuelimisha na kusikiliza washikaji zangu wanaelewa nini juu ya ugonjwa ambao serikali imesema ugonjwa upo. Sasa tunaendaje? Tunajilindaje? Mimi ni Dokta, daktari wa mtaa, niko mtaani, nataka kupiga stori na wanangu wa mtaa juu ya swala hili kuanzia sasa, kuelewa kwanza wao wanaelewa nini. Hii ni maabara na tunapima uelewa wao. Jiunge na mimi basi usikilize wanakitaa wanasemaje. Unaweza kuniambia unaelewa nini kuhusiana na ugonjwa wa red eyes au macho mekundu?
Ah, mimi nausikia tu.
Unaitwa nani?
Muhammad Muhibu Muhammad.
Wewe ni mwanakitaa mwenzetu, umesikia kuhusiana na ugonjwa wa red eyes au macho mekundu?
Nimeusikia na pia achana kusikia pia na nimeshuhudia kuwaona watu, baadhi ya watu kadhaa, lakini elimu nayo zaidi sababu nini na nini sijafahamu, lakini nishakushuhudia watu kama nane ambao wana ugonjwa huo kwenye jamii ya kawaida ikiwepo mtaani napoishi na mazingira yangu ya kazi.
Kwenye jamii hii ya kawaida. Unafahamu nini sasa kuhusiana na zaidi unachofahamu tu kwamba ni nini yani zaidi ya hiyo kitaa kitaa yani?
Mimi sifahamu zaidi kwamba zaidi labda kusema labda ndio magonjwa mlipuko, lakini sina utaalamu zaidi wa kujua ni nini.
Kwa hiyo unahitaji kufahamishwa zaidi.
Nahitaji kufahamisha zaidi mradi nijue.
Ngoja tuwasikize.
Najua najilinda vipi na nafanya vipi juu.
Safi kabisa. Ngoja tusikize wengine. Tuko na wanakitaa wengine. Leo tuko mitaa hii ya bandari ambapo washikaji wanafanya jitihada za kupata chakula. Tunatafuta tunapata. Lakini je, afya zetu tunazikumbuka? Eh bwana, vipi?
Sasa vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abu.
Abu, umesikia nini kuhusiana na gonjwa la red eyes?
Hii nimesikia kwa watu wengi wanasema kwamba kuna ugonjwa mlipuko wa macho, na kisi kwamba wanadai macho yanauma sana ukifikwa na huu ugonjwa. Na baadhi yetu hapa katika kitaa chetu nimeona kweli wanaumwa kama ni watano hivi.
Sasa mnawezaje, mnajilindaje? Yaani wewe usipate au watano awe miongoni mwa staili zako za kila siku afu unapata.
Njia ya kujilinda hatukunao, yani hatuna kabisa, ni hatujaijua mpaka sasa, hatufahamu.
Fahamu yani chochote.
Ila sasa baadhi ya waliokuwa wanaumwa ili kujikinga wenyewe kwa wananawa kwa maji safi, sabuni kama kinga, na wengine wanavaa mawani.
Eh bwana, unajua kweli wanangu wa kitaa wanahitaji daktari wa mtaa awafikishie elimu. Serikali imesema ugonjwa huu upo na watu wachukue tahadhari. Tahadhari ni nini na nini kinafanyika, tutamsikia mtaalam, lakini sasa hivi tunasikiliza knowledge ya kawaida kabisa. Eh bwana, umetisha bwana.
Basi
Wewe unahitaji elimu zaidi.
nahitaji elimu.
Unajua ugonjwa wa red eyes?
Da.
Red eyes, unajua?
Red eyes leaders.
Red eyes.
Red eyes. Hayo sifahamu.
Hujasikia ugonjwa wa macho?
Ugonjwa wa macho nimesikia.
Eh, ndio unaitwa red eyes. Huku kitaani mnahitaji?
Red eyes. Ukitaka unaita ugonjwa wa macho tu pekee.
Ah, yes. Macho mekundu.
Macho mekundu yani.
Unajipangaje sasa kuhakikisha kwamba upate ugonjwa?
Huo ugonjwa sasa yani hapo tunahakiki yani da. Tunaangalia mbinu yani inakuwaje yani ndo serikali iangalie mbinu kama kuna mbinu fulani inayoweza kufanyaje kujikinga na ugonjwa wa macho fresh.
Fresh vipi bwana?
Mbona una kazi?
Asante.
Mbona unapambana, lakini najua unaelewa nini maana ya red eyes.
Nafahamu ndio naona niwekee namba.
Imekuwaje? Wewe umeisikia au umeiona sasa?
Nimewahi kuona watu wanaumwa karibia kama watatu ila sijui matatizo ni nini. Naona kweli macho mekundu. Tena mwanzo nilikuwa najua labda ni mavumbi, hali ya hewa na nini, lakini sielewi ni nini. Labda unasemaje mtangazaji?
Eh bwana, asante sana mwanangu na wanangu wote ambao niko nao hapa kitaani. Tusikie.
Wanakitaa wamezungumza kuhusiana na uelewa wao juu ya ugonjwa huu, lakini kunao wanakitaa ambao wanaugua, ambao ni washikizi zetu wa karibu sana, wafanyakazi wenzetu na wengine. Hawa hapa wanashuhudia namna gani walipata na experience yao kitaani, jinsi wanavyougua.
Niliambukizwa na mwanangu, alikuwepo nyumbani tu akiwa anacheza na watoto wenzio wa jirani hapo hapo nyumbani. Mmoja alikuwa tayari yuko contacted, kwa hiyo akawa amepata huo ugonjwa akaja nao nyumbani. Nilikuwa namhudumia kumwekea dawa bila kujua ya kwamba labda na mimi naweza nikapata hayo madhara.
Nilimwona mdogo wangu akiwa ameugua huu ugonjwa hapa Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni akiwa anasoma chuo. Alianza na dalili za kuwashwa kidogo macho, lakini baadaye macho yanabadilika yanakuwa mekundu. Kule hostel wanapokaa wanaishi watu watatu na wote wameugua, lakini na wanafunzi wengine wamekuwa wakiugua. Baada ya siku kama 3-4, na mimi nikaona dalili Za ugonjwa.
Nilikutana na mdada ambaye sikujua kwamba ana matatizo ya macho, nikamsaidia kitu ndani kwangu. The time nampa, nikashika na mimi kile kitu. Nilivyokuwa kanisani, nikawa nahisi jicho moja linawasha sana. Katika kuwasha jicho moja sikulishika kwa sababu nilikuwa na hisia ya huo ugonjwa, kwa hiyo nikawa naogopa kushika.
Inaanza kama unasikia kama kuna mchanga fulani umeingia kwenye jicho upande wa juu kidogo.
Siku ya tatu tu nikaanza kuwashwa macho na mimi nikawa siwezi kuona vizuri, naona ukungu, macho yanauma, yanavuta, ukiinama chini ni kama yanadondoka.
Yani yale yanauma as if siwezi kuvumilia, lazima yanatoka machozi, matongotongo ni mengi sana. So nikachukua kitambaa cheupe nikawa nafuta, macho yanawasha sana, yanakuwa kama yana mchanga, ukiinama kama unadondosha macho chini.
Macho yanakuwa mekundu kweli, mekundu sana. Kwa hiyo ndio dalili nilizoziona na mimi ilinipata hiyo. Ilianza ni jicho moja la kulia, kwa hiyo niliambiwa nisifikiche jicho wala nisiguse jicho jingine la pili, kwa maana ya kutoambukiza jicho jingine la pili.
Baada ya hapo ndo nikawa nimepata hilo tangazo namna ya kujikinga, na nikaanza kutumia maji kwa wingi, japo usiku pia hali ilikuwa inakuwa tofauti. Ukishtuka usiku usingizini unakuta macho yameziba na matongotongo. Kwa hivyo nikawa muda mwingi nafuatilia ule ushauri wa kunawa mara kwa mara. Kwa hiyo hata usiku naamka na nawa.
Na kazi tofauti tofauti. Hawa ni wanangu kitaa, wana stori nyingi sana kuhusiana na afya, lakini leo tumeongea kuhusiana na red eyes. Elimu yao ni ndogo sana kwenye hili swala. Tunafanyaje? Daktari wa mtaa anakuja kukuletea sasa mtaalam anakuja kuzungumza sasa kuhusiana na afya za jamii.
Naitwa Dr. Joachim Kilemile, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho hapa Hospitali ya Taifa Muhimbili. Kumekuwa na taarifa, wizara wameizungumzia hivyo, taarifa ambayo inaendelea kuhusu ugonjwa wa macho ambao huku mtaani unafahamika zaidi kama red eyes. Na sisi wataalamu tunatumia jina la keratoconjunctivitis na ni viral keratoconjunctivitis. Ugonjwa huu kwa asilimia kubwa hauchagui. Unaweza ukampata mtoto, unaweza ukampata kijana, unaweza ukampata mtu mzima, hata mzee. Ugonjwa huu asilimia kubwa unasababishwa na virusi. Virusi hivi kwa kitaalamu vinaitwa adenovirus, na ugonjwa huu unaweza ukachukua siku 5 toka umepata virusi hivi. Inaweza ikafika hata siku 14 mtu akaanza kuonyesha dalili. Ni ugonjwa ambao unakuwa na dalili zifuatazo. Unaweza ukawa na dalili zote au baadhi ya hizi, na unaweza ukawa ni macho yakavimba, hasa vifuniko vya macho vikavimba. Mwingine anaweza ukavimba sana, ukavimba kidogo. Mwingine mwanzoni isionekane kabisa kama vifuniko au tunaita hizi vinavyofunika macho vikavimba. Lakini mwingine anaweza akaamka asubuhi kwa sababu ya uchafu unaotoka, kope zikagandana mpaka akashindwa kupata ugumu wa kufungua kope. Lakini jicho linakuwa jekundu, na mara nyingine linaweza likafika hatua mtu akiliangalia anaona kama ni jicho ambalo limevilia damu. Jicho hili pia mtu anavyokuwa anachezesha ile gololi anaweza akahisi maumivu na akahisi dalili kama kuna mchanga mchanga. Mwingine akahisi mwanga unavyokuwa mkali linashindwa kuvumilia. Machozi yanaweza yakawa yanatoka pamoja na uchafu, unaweza ukawa mweupe, unaweza ukawa pia uchafu ule una rangi ya manjano kidogo, na unaweza pia uwezo uono ukapungua kwa kiasi fulani pia. Lakini mgonjwa huyu anaweza akaonyesha dalili zingine ambazo kimsingi haziko moja kwa moja kwenye macho, na inaweza kama mtu akajisikia kuchokachoka, maumivu hasa ya kichwa. Hizi ni dalili ambazo homa zinaweza zikaambatana na ugonjwa huu, kwa sababu kama nilivyosema hapo awali ni ugonjwa wa virusi na ni ugonjwa ambao unasambaa na kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Unaweza ukampata mtu mmoja katika familia akapata mtu wa pili. Kwa ni ugonjwa ambao ni muhimu sana tukajifunza pia namna ya kuuzuia.
Cha kwanza tunapozungumza kujikinga nao au kuuzuia usiweze kuenea, cha kwanza ni kukata ule mnyororo ambao unaweza kusababisha ukamwambukiza mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Lakini pili ni kupunguza yale maambukizi. Unaweza ukafanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni kupunguza uwezekano wa mikono kwenda kwenye macho, kwa sababu utakapokuwa umeshikana, umesalimiana na mtu ambaye ana shida hiyo, ambaye aligusa kwenye macho, na wewe ukipeleka mikono ni rahisi ule ugonjwa kuweza kukupata. Kwa tunapunguza pia kusalimiana katika mazingira hayo ambayo watu wanapata kuugua. Unaweza mkapeana hata viwiko hivi, ikawa ni vizuri kabisa. Tunashauri pia kunawa na maji pamoja na sabuni, hasa pale mnapokuwa na mtu ambaye aidha katika familia au katika mazingira ambayo kuna mwingiliano, mkanawa na maji na sabuni vizuri. Lakini pia ni muhimu pia kupunguza kuweza kushirikiana vitu ambavyo vinahusisha eneo la uso, kwa mfano leso, kitambaa kile cha kufutia, hata kama ni taulo, vipodozi ambavyo mtu anatumia. Hivi ni vitu ambavyo tunashauri uweze kuvipunguza. Kwa hiyo lengo ni hasa kukata ule mnyororo na kupunguza maambukizi. Lakini pia huu ugonjwa, swali la pili, unaweza ukasema ugonjwa huu unatibika? Kwa ufupi ni kwamba ugonjwa huu ni wa virusi, una uwezo wa kupona wenyewe. Ndani ya wiki 2 unaweza ukapona, unaweza ukaenda wengine mpaka hata wiki 6. Maana yake ni mwezi na nusu hapo. Ni ugonjwa ambao kimsingi ni muhimu pia kwenda hospitalini, kwa sababu unaweza ukapata tiba sahihi. Hapa tunazungumzia zile dalili za tiba, zile dalili ambazo unaweza ukatibiwa nazo. Lakini jambo la pili, ukionana na mtaalamu ni rahisi si tu kukupa tiba, lakini atakuchunguza na kukupa tiba sahihi kabisa. Ugonjwa huu unaweza ukaathiri hata kioo cha kuonea, na kuna baadhi ya dawa ukitumia unaweza ukaathiri kioo cha kuonea hata ukakuletea upofu kabisa. Kwa hiyo hatushauri utumie dawa bila ushauri wa daktari, bila ushauri wa mtaalamu, hasa ambaye anahudumu katika eneo la macho. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana na kuwaambia kwamba bado tunaweza tukajikinga na ugonjwa huu, tukajiepusha nao, tukakata mnyororo, na hata hivyo ugonjwa ukazidi kupungua kwa kasi zaidi, na hatimaye tukarudi katika mazingira ambayo ugonjwa huu haupo kwa wingi tena.
Dokta, naendelea kusisitiza wanangu wa kitaa kuelewa mtaalamu amesema nini. Hiyo ilikuwa ni mtaalamu. Sindano inafuata. Ni nini cha kufanya kuhakikisha kwamba haui tena na matatizo ya namna hii?
Je, unapata maumivu ya macho, kuwasha, macho kuvimba au kuwa mekundu? Unaweza kuwa na maambukizi ya kirusi kwenye macho unaojulikana kama ugonjwa wa macho mekundu au red eyes. Usijitibu mwenyewe. Njia hizi sio salama na zinaweza kusababisha madhara makubwa kama vile ulemavu wa kutokuona au jicho kutolewa. Nenda hospitali mara moja ukiona dalili za maambukizi ya macho. Mtoa huduma za afya atakutambua na kukupa matibabu sahihi. Usipuuze afya ya macho yako. Epuka madhara ikiwemo ulemavu wa kutokuona au jicho kutolewa. Iwapo una dalili za magonjwa ya macho mekundu, zingatia kanuni za afya. Jizuie usiguse macho yako kadri uwezavyo. Nawa mikono na maji tiririka na sabuni au tumia vipukusi mara kwa mara. Usimshike mtu mwingine mikono. Tumia taulo au leso za karatasi kufuta tongotongo au machozi wakati wa kukohoa au kupiga chafya, na zitupe baada ya kuzitumia. Sambaza ujumbe huu kwa familia na marafiki zako. Tuokoe uoni wa macho yetu pamoja. Kwa taarifa, elimu na ushauri, tafadhali piga simu nambari 199 bure. Ujumbe huo unaletwa kwako na Wizara ya Afya.
Bana, mimi mwana kitaa nimeshamaliza yangu. Mtaalamu amezungumza ya kwake, sindano tumesikia, na bila shaka tukifuatilia haya yote wanangu wa kitaa tutatoboa. Oya mwanangu, ikitokea haya yote aliyosema mtaalamu, je, huu ugonjwa wa red eyes au macho mekundu utaendelea kwa?
Aisee, kwa kweli kama tutafuatilia kama alivyosema mtaalamu, Hautakuwepo ugonjwa, utatoweka kabisa, ili tufuate masharti na maelekezo ya mtaalamu aliyoyatoa. Ni hivyo tu basi.
Mimi ni nani niongezee kwa mshikaji, tuondoke. Ugonjwa utaondoka na sisi tunaondoka.
Sawa.
Namna hiyo. See you next time. Ciao, Doctaa, daktari wa mtaa.
Huyo ni Dokta Afya ya Kitaa.